Na Dogo Paten anaendelea kuaminisha watu ya kwamba ile support ambayo wanamuonesha basi anastahili kuweza kupatiwa kila siku, kwa sababu anawapatia mziki mzuri na kila kitu ambacho anawapatia kimekuwa bora kila itwapo leo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi sasa bana, huyu kijana amethibitisha rasmi ya kwamba yeye ndo mtu ambaye anakimbiza pale mjini YouTube kwa kutrend number 1 ngoma yake ambayo inafanya vizuri kweli kweli kwenye kila digital platform hivi sasa. Ngoma ya Sikupendi ya kwake Dogo Paten ndo ngoma ambayo ina trend number 1, ikiwa juu ya Mvua, ikiwa juu ya Amanda ya kwake bidada Zuchu. Nikakumbusha bwana, ngoma ya Zuchu na Dogo Paten ziliachiwa zote siku moja. Yaani zote ziliachiwa usiku saa 6, ngoma zikaenda kuwa released pale mjini YouTube na kwenye digital platform mbalimbali, kila mmoja akienda kupata burudani yake na akienda kufurahia kwa kile ambacho alikuwa amekipata. Lakini kinachokuja kutokea ni kama Dogo amepita na upepo wa Zuchu, kama nyota ya Zuchu hivi imehamishwa kwa Dogo yani. Kwa sababu hiki kitu ambacho kinatokea kila mmoja alikuwa haamini. Bana, mpaka sasa hivi kijana ana namba nyingi sana pale mjini YouTube. Ngoma yake ambayo akiwa ameshirikiana na Zuchu, Afande Nilegeze Kamba, nayo ina viewers almost kama milioni 2 hivi na uchafu. Lakini na ngoma zake zingine bado zinafanya vizuri kwenye digital platform zote. Akiingia kama kijana mdogo ambaye wengi wanajua kuwa wanajiuliza kabisa, kuna wale watu ambao walikuwa wanatuaminisha kwamba Singeli ni mziki wa wauni, lakini Dogo Paten anakuja kuwaambia watu kwamba huu sio mziki wa wauni, bali huu mziki ukiimbwa vizuri kila mmoja ana uwezo wa kuupenda. Nadhani ngoma ya Sikupendi imeanza kutrendi kabla hata haijaachiwa kwa performance ambayo alikuwa ameifanya akiwa pale East Africa Radio. Aliangusha moja ya performance na watu wakaanza kuipiga ile ngoma kila sehemu. Watu walikuwa wanaimba Sikupendi, Sikupendi, Sikupendi. Amekuja kuililizi, basi kila mmoja amevutiwa nayo kwa sababu ya mashairi ambayo amepangilia kwenye ile ngoma, lakini kwa namna bora ya uimbaji ambayo ameiwasilisha ile ngoma. Mpaka hivi sasa watu wanasidiki kusema kabisa kwamba huyu Dogo ndiye ambaye amepita na upepo wa Zuchu, na ndio maana ngoma za Zuchu watu hivi sasa hawazisikilizi kabisa. Katika sehemu ya comment mimi nataka nikakusikilize wewe, unahisi huyu Dogo kweli kachukua nyota ya Zuchu ama wanamuonea tu, ama kipaji chake ni kikubwa kiasi kwamba watu wanashindwa kujizuia, that's why wanaweza kumuunga mkono?